Hapo Mnyamwezi.
BIG Big, mtu mbadi, mtu mnyama.
Niambie sumu.
Rose mwenyewe ndo jinsi gani anavyoishi mjini. Wacha tuishi naye japokuwa sio ndugu zetu, sio?
Akili nyingi mwanangu, akili nyingi. Niambie mtu mbaya.
Kama kawa mishe vipi mzee?
Unyama kama wote.
E bwana, tumepiga simu Chap TV kwa sababu ya maswali mawili matatu ili mradi kuweza kujua mambo yanavyozidi kwenda, na kubwa zaidi tumekutana na bango ambalo bango ni kubwa kuhusiana na Zanzibar International Award ambayo inakuja hapa Zanzibar.
Yeah.
Hii vipi mzee, tumejipanga nayo vipi na vipi mafanikio ambayo tunayaona katika hii kitu?
Si tunafanya, lakini ukweli wanao raia, kwa sababu kwamba ukifanya kitu kikiwa kizuri haina haja ya kuonyesha kama hata kama ukipewa inakuwa haina upendeleo.
Ndio.
Mtu anajua huyu kapewa kwa haki kwa kile anachokifanya.
Kweli.
Na imani kwamba ukifanya kitu kizuri na akipata mwenzako akichukua kwa uzuri zaidi, kwa na mwenyewe utafurahia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ina maana sisi tumepanga kufanya kazi nzuri ili hata tukipata mtu asiwe na kwamba kigugumizi, kwa nini amepewa yule au imekuwa hivi.
Sawa sawa. Ndio. Okay.
Yes, na imani kwamba mimi nimejipanga kwa kufanya kazi nzuri ya kwamba ukweli utajulikana kwa raia.
Ndio. Mzee, haikufanyika kwa kipindi kirefu sana, na nadhani ya mwanzo ilikuwa inamilikiwa na nadhani ni mtu mwenyewe personal ndo alikuwa anafanya. Sasa hivi serikali imeingilia kati na kuweza kufanya hiki kitu then iweze kuwa kikubwa zaidi kwa Zanzibar, kuweza kukuza mziki wa Zanzibar. Je, unaipa asilimia ngapi serikali yetu kwa awamu hii ambayo ya 8 kwa Mheshimiwa Dr. Mwinyi kuweza kufanya kitu kikubwa zaidi kwa upande wenu wenyewe wasanii?
Akiendelea kwa kasi hii na mziki nadhani utavuka boda, kwa sababu mziki wa Zanzibar unahitaji support kubwa sana kutokana na wakazi wa Zanzibar au mabebedeje wa Zanzibar au matajiri wa Zanzibar, naweza nikaongea kwa Kiswahili fasaha, pesa zao hawajiwekeza kwenye mziki.
Ndio.
Kwa msanii wa Zanzibar anakuwa na kazi ngumu sana ili mpaka ajulikane, kwa sababu hana management, ajikokotue mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Kwa of course nadhani kwamba kwa serikali kufanya kitu ambacho cha kuweza kuisupport kiasi hicho, basi ni jambo kubwa sana kwa upande wetu. Na imani kwamba kama wataongeza tena nguvu zaidi ya kutaka kuangalia muziki wetu tunafeli wapi, basi tukawa ikawa fresh.
Okay. Ndio. Bwana.
Ndio maana
Na kukubwa zaidi kwamba mimi nimefurahi kwamba kuona vipi upande wa hip hop, nadhani mzee una bang up vizuri kwenye hip hop. Hizi kategori zetu za hip hop tuna hakika kuchukua hata tuzo moja mzee pale.
mimi ndio maana nikasema siwezi kuongea mimi. Mimi nataka kazi yangu ndio iongee.
Okay.
Kwa hiyo hata akipewa mwingine, mbona wamemwacha huyu? Kwa sababu kutokana na kazi zako. Hiyo ukifanya kazi nzuri, mimi na imani ni kazi ndio inamfanya mtu akae juu.
Okay.
Kwa sababu muziki si kazi, ni biashara.
Sawa sawa. Kabisa. Bila shaka.
Biashara yako unaifanya ikiwa. Kwa hiyo mtu akiangalia biashara yake mbona nzuri, lakini iko hivi na hivyo, wanaitia dola. Yaani kwamba ni kazi nzuri.
Ndio.
Yaani mimi nina imani kwa kazi nitakazoziacha.
Sawa sawa. Bwana, big surprise kubwa nadhani kesho ni tarehe ya 25, kutakuwa nadhani kutakuwa kuna ule uzinduzi rasmi ambao utaweza kufanyika. Vipi utakuwa hapa eneo hilo mzee?
Yes, of course, kwa sababu nadhani kwamba kuna mikakati kidogo tulikuwa naimaliza, lakini kama nitapata unafuu wa kuingia hapo inabidi nikaunge mkono hilo swala, sio swala dogo.
Okay.
Kujumuika hapo nini, tuangalie mengine ni ya Mungu, hatuwezi kuyajua, lakini imeshatokea fursa niguzea, inabidi nitie timu niangalie na mambo mengine yaende.
Bwana, ni jambo zuri na pia Chap TV imefurahi na kuweza kuona tumepiga story na wewe Big Rose. Ni muda mrefu hatujaonana na wewe, ni muda mrefu hatujazungumza, pilika ni nyingi, mambo ni mengi, ni muda ni mchache, lakini tunafanya wasaa ili tuweze kuonana kwa ana, tuweze kuzungumza mengi zaidi way back toka ambavyo tulipokuwa tunapiga kazi zetu zile. Kazi ni nyingi sana umetoa na mambo yameenda ni mengi, shughuli zimekuwa ni nyingi mjini, lakini ni miongoni mwa mtu ambaye tutazungumza mengi, tutafanya vingi, tutafanya juu chini enemies hii wiki, yani hizi siku mbili tukucheke, mradi tuweze kuzungumza na wewe kwa undani zaidi, uweze kutupa mengi zaidi, maana tuna maswali mengi sana kuhusiana na muziki wako mzee.
Anaitwa Papo.
Lalila Baba Prince Evani, siku hizi tunaishi nao japokuwa sio ndugu zetu.
Unyama si ndio huo sasa.
Bwana, nakubaliana na kila kitu mzee.
Nimekata hiyo.
Haina mbaya baba baba, nachukua time yako kubwa zaidi kuzungumza naye, kupiga naye story. Haina mbaya, sisi tunazidi kufurahi, zidi kuenjoy, zidi kucheck Chap TV online baba baba, ndani ya pindi pendwa ambalo linakuwa linakujia mtaani kwako, lakini hii ni exclusive ya Kibale mzee, tunaishi na wewe. Usisahau kusubscribe, like, share pia comment na kupa mipango mzima, njoo zako huko.
Ipo sasa. Haina mambo
Okay. Okay, poa, haina mbaya ndugu yangu. Shukrani sana.
imeisha poa.
Okay, poa poa.